Tayari ni siku ya kwanza, harakati za maombi ya umoja zimeanza kuwa nzito. Baba Karobo haonekani na yote hayo yamesababishwa na Mama Karobo. Kile kipindi anachukua taarifa kutoka kwa Zatiti baada ya kumuingilia kama mzimu, lazima aliporejea nyumbani kuna namna alifanya Baba Karobo akaondoka. Ama huenda Baba Karobo na yeye kafungiwa kwenye chumba maalum, maana Mama Karobo kwa sasa ni mtu hatari sana. Lakini mbona Baba Karobo yupo na nguvu za Mungu? Kusema kwamba kafungiwa kama Karobo? Hapana, huenda isiwe hivyo. Na huku kwa Nukti jitu ngongoti limeshamramba na mapacha wanakuja na watakuwa warefu kama nguzo za TANESCO. Maana baba ni ngongoti, labda kama watachukua ufupi wa mama yao. Before tusonge mbele, nimepata mashaka zaidi, huenda Mama Karobo nguvu za kichawi zimepungua kiasi ama ipoje? Tumesikia akimuuliza Fashion kuwa hakuna uwezo wa kupata nguvu za kichawi za kuweza kutambua namna mtu anawaza. Sasa kama unakumbuka, kuna kipindi Baba Karobo alikuwa anawaza jambo na ikaonekana ama ilionekana Mama Karobo anatambua juu ya mawazo ya Baba Karobo, sijui kama unakumbuka. Then leo hii Mama Karobo anasema watafute huo uwezo. Mbona hapo awali Mama Karobo alikuwa na uwezo wa kuweza kutambua ni kipi ambacho mtu anawaza? Sasa leo imekuwaje? So yawezekana nguvu za kichawi zimeanza kuyeyuka kidogo kidogo. Muda huo najiuliza, sijajua kama Nukti hajapiga mayowe, huko ni mwendo wa ui wewe uwi, kwa sababu huyo jitu ngongoti hapana, kama ni mrefu hivi nje, je kwenye we. So far nilikujuza kuwa lazima Karobo atakuwa kahifadhiwa pahala, na hapa sijui ni wapi, ni kama Korea hivi. Na ili Karobo afanikiwe kutoka hapa ni lazima kuwepo na mambo kadhaa, ikiwemo maombi mazito ya kumrejesha Karobo. Tatizo linakuja pale kwenye kulipata jiwe hilo ambalo ndilo lenye hazina ya makao ya Karobo. Hivyo kama Mama Karobo akabananishwa haswa, ni lazima atasema pahala ambapo Karobo akamuhifadhi na kulionyesha jiwe hilo likafanyiwa maombi na hatimaye Karobo akapatikana. Ila kama hawatafanikiwa kulipata jiwe hilo, basi huenda mchungaji akaoneshwa mahala ambapo Karobo yupo na hatimaye akarejea salama katika ulimwengu wa kawaida. Hiki kikosi cha Timrahasa kinaweza kufanikiwa kutambua jambo endapo maombi yale ambayo wameombewa na mchungaji yakawa yana macho ya rohoni ama yakawa yana macho matatu ya kuweza kutambua jiwe hilo ndani yake kuna nini, au mzimu ukawatokea na kuwajuza juu ya wapi Karobo kahifadhiwa na kipi ambacho kinatakiwa kufanyika ili wapate kumuona na kumchukua. But unapaswa kuzingatia kwamba nguvu ya Mungu ama nguvu za Mungu na shetani au mzimu haviingiliani. Hivyo huenda timu Rahasa ama timu Kibanio wakafanikiwa kumwona Baba Karobo, ila Karobo ikawa ni ngumu sana. Na muda wanarudi nyumbani kwa ajili ya maombi ndio muda sahihi wa mchungaji kuonekana yupo kutoa huduma kwa Zatiti ambaye nyumbani kwake anasema kuna nyoka, kumbe ni uongo wa kupikwa. Ila nina mashaka na huyu mchungaji, huenda akabanwa na mrembo Zatiti kisha kanasa kwenye mtego wa jaribu zito la huba. Otherwise mchungaji inabidi akae chonjo sana na Mungu amsaidie kuweza kujua kuwa yule mwanamke hakuwa na shida, ila kuna namna tu mzimu uliweza kumvaa, kwa maana ya mzimu wa Mama Karobo au umbo la Mama Karobo na uchawi wake, kisha ukawa ni mtego na kuchukua data. Japo najipa swali, sina hakika kama mchungaji ana simu. Nasema hivyo kwa sababu kama timu Rahasa ama timu Kibanio ikafanikiwa kumpata Baba Karobo, maana yake wangemjuza mchungaji kwamba tupo pahala fulani au tumeshafanikiwa kumpata Baba Karobo, tupo nyumbani, njoo ufanye maombi. Kwa sababu hata kama wakimpeleka kwa mchungaji nyumbani kwake hawataweza kumkuta kwa sasa, atakuwa kwa Zatiti kufanya maombi. Labda awe ametambua kwamba kile kipindi anaonana na Zatiti huenda alizugwa nyumba, kisha mambo yakawa ni mazito, akarejea nyumbani na hatimaye timu Rahasa na Kibanio wakafanikiwa kufika nyumbani hapo na Baba Karobo, kisha maombi yakaendelea. La sivyo huenda Baba Karobo wasimuone na akawa kahifadhiwa pahala. Haki mambo ni mazito sana. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fame, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka furahie. Na sasa tuende kazi.
Binafsi nimependa namna Nukti kimeenda kumramba na atakoma. Aliupenda ushushushu na umempenda zaidi, maana umbea huo ama ushushushu unaenda kumpatia mapacha. Japo Fashion na Roy walisema watarudi kumuuliza Nukti kuhusu ujio wa Zujat mahali pale, huenda ukawa na kitu cha msaada kwa upande wa Nukti kutokutoa umbea tena, maana kimeshamramba. Na muda ambao Zujat alionekana kurejea pale kwa Nukti, huenda alienda kumjuza namna ambavyo Karobo haonekani, ama alienda pale ili kujua kipi ambacho kinaendelea na akawa hana majibu. Otherwise ana majibu kuhusu namna ambavyo mambo yanaendelea, kwa maana plan za kuweza kumuombea Baba Karobo na hatimaye akapona. So kama Nukti asipokoma kwa huu umbea wake na akaendelea nao, atakuja kuwa mme halali wa hili jitu Ngongoti. Perhaps nimependa namna timu ya Kibanio ipo mbio kumwamini Mungu. Hakika mwisho wa Mama Karobo ni kulia kama kambuzi. Me. Finally ni kuache na swali, unadhani Papa Karobo yupo wapi? Moja, kafichwa kiuchawi na Mama Karobo au kaenda kumtafuta mwanae? Drop comment yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.